ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo tukiingia katika halaka ya kuendeleza halaka ya dhikri, lakini upande wa dua. Dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ameifanya ni katika mambo muhimu sana kwa mja. Ni katika mambo ambayo kwamba yadhihirisha unyenyekevu wa mja kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kukubali kwake kwamba yeye ndiye mja wa Mwenyezi Mungu na kwamba yeye ni fakiri kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka kila mwanadamu, sio kila Muislamu, kila mwanadamu ni fakiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenyewe akieleza hili katika Qur'ani, ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Nyinyi wanadamu, watu nyote ndio mafakiri kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye tajiri wa kikweli. Kila ambaye kwamba anajiona kama amejitosheleza ama anacho ama kadha wa kadha, kiuhakika amewekewa tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwangalia namna gani atakavyoamiliana nacho, lakini uhakika wa mambo ni kwamba zote ni za Mwenyezi Mungu na anaweza akazibadilisha anavyotaka, akampokonya huyu akampa huyu. Kwa hiyo sisi ni waja mafakiri kwa Mwenyezi Mungu. Na madamu ni hili limekubalika na ndio lilivyo, ni lazima sisi tuwe tutamuomba yeye. Hakuna ibada katika ibada ambazo kwamba Mwenyezi Mungu yuazipenda, bali na Mwenyezi Mungu yuachukia mtu ambaye ataziwacha kama ibada ya dua. Hadithi iliyokuja kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, yule ambaye hamuombi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamkasirikia. Kama mtu atawacha kuomba dua, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkasirikia. Kinyume na wanadamu, wanadamu ukimuomba ndo atakasirika, usipomuomba ndo atasikia raha. Kama yule mshairi aliposema, kuchukua maana kutoka kwenye hii hadithi ambayo kwamba Mtume amesema man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, akisema la tas'alanna bunayya adama hajatan wasalilladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdhabu. Kinyume, Mwenyezi Mungu akwambia usimuombe haja mwanadamu yoyote, kwa sababu mwanadamu ukimuomba yukasirika, na umuombe Mwenyezi Mungu ambaye kwamba milango yake daima imefunguliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu usipomuomba ndio anakasirika. Mwenyezi Mungu usipomuomba ndio anakasirika. Kama hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fima inda nas yuhibbaka an-nas. Ukiwa umekipa mgongo kile ambacho kwamba watu wanacho, watu ndio watakufurahia na watakupenda. Lau utakuwa na tamaa na kile ambacho kiko kwa watu, watu hawatakupenda. Kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimuomba, ukimtaka yeye, ukihitajia alicho nacho yeye, ndo atakupenda zaidi na zaidi na zaidi. Kwa sababu dua ndio ibada. Dua ndio ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliposema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Angalia, Mwenyezi Mungu amesema mimi nataka muniombe na mkiniomba nitawapatia. Kisha hakusema innal ladhina yastakbiruna an duai ama an da'wati, akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, yani kumaanisha hii ni ibada ndio dua. Wale ambao kwamba watakuwa hawataki kuniomba basi nitawaadhibu. Kumaanisha kwamba huko amesema waqala rabbukum ud'uni, aya moja, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati, yani kumaanisha ad-du'a ndio ibadati, dua ndio hii ibada yangu. Wale ambao kwamba hawatoitaka basi mimi nitawaadhibu. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyopokea Tirmidhi na Ibn Majah akaifasiri aya hii akisema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe, dua ndio ibada. Angalia katika swala zetu sisi, maneno ambayo kwamba ni lazima na muhimu zaidi katika swala tuyaseme ni suratul Fatiha. Swala ya mtu haisihi kama Mtume alivyosema, la salata liman lam yaqra bi ummi alquran, hana swala yule ambaye kwamba hatasoma suratul Fatiha.
Na ukiangalia swala, maneno ambayo kwamba ni lazima uyaseme, sio maneno ambayo kwamba tunayasema, tunasema mengi, tunasema dua al-istiftahi, tunasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, zote. Lakini kuna baadhi ya maneno ama mengi katika yale maneno lau hutoyasema swala yako itakuwa sawa. Lakini Suratul Fatiha ni katika yale mazungumzo ambazo ni nguzo tano, katika zile nguzo tano za kusema ambazo kwamba lau hutozileta katika swala, swala yako haitosihi. Yani utaona focus zaidi ama msingi mkubwa zaidi wa swala ni ile Suratul Fatiha. Na Suratul Fatiha ni nini? Ni dua. Ukianza alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hujaomba bado. Hapo wamsifu Mwenyezi Mungu tu peke yake Subhanahu wa Ta'ala, na itakuja mbele katika adabu za dua. Wamsifu Mwenyezi Mungu, tukushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tukuabudu peke yako, tunataka msaada kwako peke yako, ihdina siratal mustaqim. Waanza kumuomba, kisha waieleza hiyo unaiomba nini, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Suratul Fatiha imeisha na yote ni dua. Kwa hiyo kumaanisha kwamba tarkiz ama umuhimu zaidi wa swala ya mtu ni dua katika ile Suratul Fatiha, kuomba. Na swala kama tunavyojua ndio msingi mkubwa wa dini. Kwa hiyo msingi mkubwa wa dini ni katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba, na zote zinaoana na zinaingiliana. Ukimtaja Mwenyezi Mungu ndio unamuomba. Na hii hadithi Mtume alivyosema, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Hii ukiangalia katika yani upande wa lugha utaona yani ni kama hasr, yani ameifunga kwamba hakuna ibada isipokuwa dua tu. Ad-du'a huwa al-ibada. Leo angesema ad-du'a ibada, dua ni ibada, yani ibada na kuna na ibada zingine. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo hiyo ibada. Lengo la ibada ni dua. Na kwa nini ikawa hivi? Kwa sababu lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na japokuwa kiakida si sawa kusema Mwenyezi Mungu afanya mambo kwa malengo, lakini kilugha tu lengo la Mwenyezi Mungu ni kwamba ataka mja wake amkubali kwamba yeye ni Mola na ajikubali kama huyu yeye ni mja ambaye kwamba ni mdhalilifu mbele yake. Ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemsifu zaidi, na katika sehemu tukufu tukufu zaidi yamsifu kwa uja, mja. Katika kumteremshia Qur'ani ndio katika daraja za juu zaidi Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozipata, awaambia tabaraka alladhi nazzala ala abdihi alkitab. Yani daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tukufu, na katika sehemu ambazo kwamba zadhihirisha utukufu wake ni kuteremshwa Qur'ani. Yani mambo ya kumteremshia yeye Qur'ani na kumteremshia wahi ni katika mambo ambayo kwamba ya kumtukuza. Hakuona jina la kumchagulia katika kumwelezea utukufu kama huu isipokuwa kumtaja kwa jina la abd, mja. Nilimteremshia abdi wangu Qur'ani. Mwenyezi Mungu alipomtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpandisha paka mbinguni na juu, akamsifu kwa sifa kama hii ambayo kwamba ndio tukufu zaidi ya kumsifu nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ya uja, subhanalladhi asra biabdihi, mja wake alipompeleka Isra na Miraj. Yani kuonesha sifa ama jina kama hili ndio tukufu zaidi Mwenyezi Mungu analomsifu nalo. Kama pia alivyoelezea Miraj katika Suratul Najm, akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ya abd, ya ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu itaka zaidi. Na utaona mwenyewe ibada abd, yani ibada, uhakika wa ibada ni mtu awe ni abd, na dua yadhihirisha kwamba huyu ni abd. Kwa hiyo ukitaka wewe uwe ni mja mkamilifu, mja ambao wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ushikamane na dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Mwenyezi Mungu alivyotangulia, wote wameahidi kwamba ukiomba utapewa. Hiyo ni ahadi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakhalifu ahadi yake. Ukiomba utapewa. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu ametoa ahadi, ukimuomba atakupatia. Hadithi iliyopokewa na Tirmidhi na Abu Daud na Ahmad, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu, hakuna Muislamu ambaye atamuomba Mwenyezi Mungu jambo isipokuwa Mwenyezi Mungu atampatia moja katika mambo matatu. Imma ayuajila lahu, ima ampatie kwa haraka lile analolitaka, au yaddakhira lahu min alkhairi mithlahu, ama amwekee khairi mfano wake, au yadfa anhu min as-su'i mithlahu, ama amuondole baya mfano wake. Kwa hiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakhalifu. Amesema lazima atakujibu, lazima atakujibu. Namna ya kujibiwa, sisi mara nyingi tunaona kujibiwa dua ni upewe kile unachokitaka. Hiyo ni aina moja katika aina za kujibiwa dua, lakini sio lazima dua yako ijibiwe hivi. Mtume ameeleza dua inaweza kujibiwa kwa aina tatu. Wale wengine wameweka kwa kizungu, wakasema ukiomba ima ni yes, ama yes but not now, ama yes but I have a better plan for you. Yani ni yes, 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 hakuna no kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuomba atakupatia sasa, ama atakwambia ndio lakini si sasa, ama atakwambia ndio lakini nina plani bora zaidi, mipangilio zaidi mizuri kuliko hivyo ulivyoomba wewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza, imma ayuajila lahu, ujibiwe kwa haraka. Sasa hivi umeomba, Mwenyezi Mungu akupatie lile unalolitaka, na yapatikana mara nyingi. Wangapi wameomba na Mwenyezi Mungu amewajibu dua zao? Au yaddakhira lahu min alkhairi mithlahu, ama amwekee khairi mfano wake. Wewe umeomba kitu fulani kwa sasa kwa haraka, Mwenyezi Mungu aone kuna khairi zaidi kuliko lile uliloliomba wewe. Bali labda wewe umeomba jambo ambalo kwamba huenda ikawa ni shari, wewe waliona ni khairi. Kuna mmoja katika ulama wema asema, kuna masiku mimi alikuwa nikiomba sana Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu aniruzuku nipate kwenda jihadi, nipigane, nife shahidi, niwe katika daraja za juu za mashahidi. Huyo omba mambo ya akhera, na sisi mambo ya kidunia pia tuchukue kiasi. Naomba, naomba, naomba mpaka mwisho nikaanza kusikia dhiki, mbona Mwenyezi Mungu hanijibu? Hakutokei jihadi ya kikweli na makafiri, nikaenda nikafa nikapata daraja ya shuhada. Siku katika masiku akalala, akaoteshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa wewe waomba kwenda kupigana jihadi ukidhania utakufa shahidi upate daraja za juu. Lau itatokea jihadi na utaenda kupigana, wewe utachukuliwa mateka na makafiri na utaritadi na utakufa ile hali si Muislamu. Yeye aomba Mwenyezi Mungu ampatie daraja za juu za mashahidi, kumbe hajui aomba kutoka katika Uislamu kabisa. Ni kwa nini? Kwa sababu sisi wanadamu hatuoni mbele, twaona dhahir tu. Yeye afikiria atakufa katika jihadi, atakufa shahidi, lakini hajui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua zaidi mipangilio kuliko sisi. Jambo taliona wazi wazi, hili ni kheri, mimi nalihitaji, namuomba Mwenyezi Mungu anipe, mbona Mwenyezi Mungu hanipi? Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Huenda ikawa mwachukia jambo lakini ni kheri kwenu, na huenda ikawa wapenda jambo na ni shari kwenu. Qur'an ishatueleza. Kwa hiyo wewe muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini usilazimishe lile lile uliloliomba. Muombe Mwenyezi Mungu, na kama ni kheri Mwenyezi Mungu akupatie. Hivi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza, akasema ima yuajila lahu ama an yaddakhira lahu min alkhairi mithlahu ama yadfa anhu min as-su'i mithlahu. Ama umuombe Mwenyezi Mungu na asikupatie lile uliloliomba sasa wala baadaye. Wewe utasema labda dua yangu haikujibiwa. La, au an yadfa anhu min as-su'i mithlahu, Mwenyezi Mungu atakuepushia mabaya mfano wa yale mazuri uliyoyaomba. Wewe umeomba mazuri 1000, Mwenyezi Mungu asikupatie yale mazuri, lakini kulikuwa na balaa ambayo kwamba zikuteremkia 1000, Mwenyezi Mungu azikinge zile zisikupate kwa ajili ya zile kheri 1000 ulizoziomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema dua na balaa zinakutana katikati. Ad-dua yas'ad wal bala yanzil, dua inapanda na balaa inashuka. Dua yako inapanda na balaa ulioandikiwa wewe inashuka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yaruddu al-qadha illa ad-dua, hairudishi ulichopangiwa isipokuwa dua. Kwa hiyo unaweza kuwa umepangiwa jambo na kwa dua yako ukakingwa nalo. Dua inapanda na balaa inashuka, zinapigana katikati, zinashikana mpaka wewe umri wako utakapoisha, ukifa, ndio dua huiacha balaa. Haya, shuka. Ikishuka Mwenye balaa mwenyewe hayuko. Ni nini? Baraka ile dua yako. Bali kuna mtu ataenda akhera apewe thawabu nyingi sana, kubwa sana, mpaka ashangae, ya Rabbi, mimi sijafanya ibada zote hizi, naomba nijulishe ni ibada gani hii ambayo mimi nimeifanya labda na, lakini kiuhakika mimi najua sijafanya ibada. Mwenyezi Mungu amwambie hizi ni zile dua zako ambazo kwamba alikuwa hatujakujibia duniani, tumekuwekea ni thawabu akhera. Wengine watafikia kiwango, ya Rabbi, natamani lau usingenijibu dua yangu hata moja, zote ukaniwekea ni thawabu akhera. Mwenyezi Mungu atujalie ni ambapo kwamba tutajibiwa dua zetu hapa, na ama tutajibiwa dua zetu kwa namna anavyopenda yeye, sio kwa namna tunavyopenda yeye. Kama Ibn Athaillah Sakandari katika ulama wema asema, Mwenyezi Mungu dhamina laka alijaba, Mwenyezi Mungu amekudhamini kukujibu min haythu yurid la min haythu anta turid, kwa namna yeye anavyotaka, sio kwa namna wewe unavyotaka. Wa fil waqti alladhi yurid la fil waqti alladhi anta turid, na kwa wakati yeye anaotaka, sio kwa wakati wako wewe unaotaka. Tutaeleza pia namna ya kufanya ama sababu za kufanya dua zako zijibiwe ni zipi, mambo yenye kuzuia dua yako isijibiwe ni zipi. Lakini pia tuwe tunafahamu kwamba namna ya kujibiwa ni aina nyingi, na ibada tukufu sana ni dua. Tumuombe Mwenyezi Mungu wala tusikate tamaa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.